Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Watukufu ndugu zangu katika iman, katika kuhangaika kuzindua umma juu ya jambo lilitokabili mbele, jambo la Arafa, nahangaika njia hii, nahangaika njia hii, jaribu kuunganisha umma ili tupate usahihi kidogo wa jambo la Arafa ambalo limetusumbua kwa miaka mingi, na bado pande zinazofikiri hivi zimebaki hivyo hivyo na pande zinazofikiri vile zimebakia hivyo hivyo. Sasa safari hii nimependekeza kidogo tuanze kuijadili Arafa, tuweke minakasha ya Arafa kabla haijafika hiyo Arafa. Tuachane na ile njia ya zamani kwamba Arafa imekuja, watu washasimama, watu washamaliza, watu washashuka vilimani, tunaanza sasa kubishana. Watu wameshuka vilimani Arafa, nyinyi mnaambiwa muifanye kesho hiyo Arafa, au mnakusudia kufunga kesho hiyo Arafa. Sasa hiyo kesho ni Arafa gani wakati hao watu washashuka vilimani? Sasa ubishi ule unakuja hivi miaka mingi, na tunavyolumbana tunakwenda katika kutafuta haki, basi paka msemaji anachoka kusema, msikilizaji anachoka kusikiliza, jawabu halijapatikana. Sasa this time tujaribu kidogo kulijadili kabla haijafika siku ya Arafa. Henda Mwenyezi Mungu akatujalia kwa mpango huu mpya, henda Mwenyezi Mungu akatujalia tukafikia. Sasa nasema tuanzie sasa ambapo alhamdulillah rabbil alamin Dhulqaada imeandama sawa pamoja na wale ambao wana control kalenda ya Arafa. Mwezi umeandama sawa, tuko katika tarehe mosi, tuko katika tarehe moja, yani tunakwenda mpaka mwisho wa mwezi wa Dhulqaada huu mfungo pili, tunakwenda kwa pamoja. Sasa ilivyo kwa mujibu wa ilmu ambayo sasa imetapakaa dunia nzima, iko wazi kwamba pamoja tumeanza pamoja mwezi huu wa Dhulqaada, hatutomaliza pamoja. Teknoloji inaonyesha hivyo kwamba hatutomaliza pamoja. Wenzetu wenye mamlaka wataandamisha mwezi pungufu, yani mwezi wa Dhulhijja wataandamisha pungufu. Wakiandamisha pungufu, sisi tutaukamilisha huko, tutaukamilisha kwa sababu hakuna njia ya kuona ule mwezi, hatutauona, na kwa maana hiyo tutakamilisha. Teknoloji inaonyesha hivyo. Tukikamilisha sasa, inaanza sasa ile dasturi sasa. Wao mwezi 29 wameandamisha, kesho tarehe 1. Sisi tumekamilisha mpaka 30, tunahesabu siku 30. Wao wanahesabu tarehe 2, sisi tunahesabu tarehe 1. Tunakwenda kuelekea wapi? Hapa tujiulize. Dhulhijja imeandama, tarehe tunasigana. Mamlakatul Arabiyati Saudia wanasema leo tarehe 2, sisi tunasema leo tarehe 1. Tunasogea hivyo kuelekea Yaumu Arafa. Yaumu Arafa itakuwa lini? Ili watu waende katika vilima ambavyo mwaka mzima viko pale, vile vilima vikiitwa vilima vya Arafa, ya Jabal Arafa, iko pale siku zote.
Lakini watu kwenda kupanda kwa ibada ya Arafa wataenda lini? Mwezi wa mfungo tatu ushaandama. Sasa hapa tanabahi Muislamu ni kwamba wanasubiri siku fulani maalumu ndio waende pale wakasimame katika viwanja vya Arafa na kukamilisha ibada hiyo tukufu. Wanasubiri nini? Wanasubiri tarehe. Tarehe ngapi? Mbona tuko kwenye tarehe? Wanasubiri tarehe maalum ndio waende viwanja vile vya Arafa. Tarehe maalum ya siku ya Arafa tarehe ngapi? Jawabu hapa ni tarehe 9 maarufu. Kwa hivyo Imam mkuu wa Saudi Arabia anasubiri tarehe 9 aamrishe watu kwenda kupanda vilima vya Arafa. Hapa sasa tunatanabahi kuona kwamba Allah, kumbe imamu hana kauli yoyote mbele ya tarehe. Maana hana siku ana yoyote tu mradi siku akatangaza watu pa. Kumbe ameandamisha mwezi kwanza, alafu kahesabu tarehe moja. Sasa iko tarehe maalum anayesubiri, na tarehe hiyo maalum anayesubiri ili apandishe watu katika vilima vya Arafa, tarehe hiyo ni tarehe 9. Sasa tunapoisogelea hiyo tarehe 9, tunasogea makundi mawili na saa ingine matatu, lakini mawili ndio makundi maarufu. Kundi la mbele likiongozwa na Saudi Arabia na kundi la nyuma ambao wanasubiri, wanahesabu kwamba leo ni tarehe 2, wakati wenzao wanahesabu tarehe 3. Tunaenda hivyo mpaka tarehe 9 wa mahujaji wanakwenda vilima vya Arafa. Sasa hapa mkanganyiko ndipo unapoanza. Sasa hawa wamekwenda leo, tunawaona kwenye maruninga, hao wamepanda vilima vya Arafa, mbona sisi tunaambiwa kesho? Sasa jawabu ile mbona rahisi tu, tunajifunga funga wapi kumbe? Maana wale tarehe 8 hawajaenda, tarehe 7 hawajaenda, tarehe 8 hawajaenda, wameenda siku hiyo ambayo ndio tarehe 9. Na siku hiyo walipokwenda wao kuwa ni tarehe 9, sisi huku kwa mujibu wa ulivyoandama mwezi leo tarehe 8, hatuwezi kufanya jambo la kiarafa kwa mujibu wa jinsi tunavyofanya sisi nje ya viwanja vya Arafa, kwa sababu tahadhari Muislamu, yaumu Arafa kitu kingine, vilima vya Arafa kitu kingine, saumu ya Arafa kitu kingine. Na hivi vitu vimekaa kimtego mtego, kwa vile Waislamu hatuipi fikra ile kwa upana zaidi, basi huenda kijuujuu tu kwamba watu wamepanda, kwa hiyo dunia nzima ndio siku ya baraka leo. Wakitoka kule baraka hiyo itakuwa imekwisha. Haraka haraka tunapewa habari hiyo, basi tunaona kwamba lazima tutegemee kupanda kwao vilimani. Kumbe wao wako katika vilima vya Arafa, katika yaumu Arafa. Wanaoyafanya pale mahujaji wale kwa siku hiyo hayamhusu mtu yeyote ambaye hayuko katika viwanja vya Arafa, hata aliyoko Maka pia, hata aliyoko Madina pia. Wanaoyafanya wao katika viwanja vya Arafa ni mambo ya kihujaji, mambo ya mahujaji ambayo hayawahusu mtu yeyote mwingine asiyokuwa hujaji. Na mambo wanayofanya watu wengine ambao sio mahujaji wako nje ya viwanja vya Arafa, wakiwemo watu wa nchi zote zinazozunguka Ummul Qura. Hao wanafanya jambo ambalo watu walioko katika viwanja vya Arafa hawawezi kulifanya. Wanafanya jambo gani? Wanafunga saumu Arafa. Saumu Arafa mahujaji hawawezi kufunga, haifungiki kwao. Katika darsa nyingine tutakuja kuonesha kwa nini haifungiki ile kwao, na kwa nini hawafungi watu walioko viwanja vya Arafa, na kwa nini hata Mtume hakufunga. Tutaonesha hiyo katika darsa nyingine. Lakini kumbe mambo haya matatu yamesigana sigana hivyo. Kuna vilima vya Arafa viko Maka, kuna yaumu Arafa, siku ya yaumu Arafa ni siku gani? Siku ya tarehe 9.
Zingatia hapo, kuna vilima vya Arafa viko Maka, haviko mahali popote duniani. Lakini kufanya siku ya Arafa, yani kuiendea siku ya Arafa, haiendewi vile vilima viko pale mwaka mzima, itaendewa siku ya tarehe 9 mwezi 9, yani ndio siku watu wataiita siku ya Arafa, ndio watakwenda pale kufanya mambo ya Kiarafa kwa mujibu wa mahujaji. Sasa watu wengine ambao wanafanya mambo ambayo mahujaji hawawezi kuyafanya, yani kufunga yaumu Arafa, wao tarehe wale wanakwenda wao kwao wanahesabu ni tarehe 8, kwa sababu walianza kwa kusigana huku nyuma. Kama wanaanza tarehe ni siku hiyo ndio tarehe 8, hawawezi kufanya jambo lolote la Kiarafa kwa hiyo tarehe 8, na wao wanasubiri tarehe 9 ili wafanye mambo ya Kiarafa. Na sana mambo ya Kiarafa kwao sio mambo ya Kiarafa kwa mahujaji. Mambo ya Kiarafa kwa mahujaji yanafanywa na mahujaji, hayamuhusu mtu mwingine yote asiyokuwa hajaji. Sasa na wale ambayo wanafanya wasiokuwa mahujaji, watu walioko sehemu na sehemu ikiwemo Tanzania, wao wanafanya jambo la Kiarafa. Na jambo la Kiarafa kwa maana gani? Ni kufunga tu. Kufunga nini? Saumu Arafa. Sasa saumu Arafa hawezi kufunga hujaji kwa sababu yuko viwanjani. Saumu Arafa anafunga mtu ambaye hayuko kwenye viwanja. Kwa hiyo hii ni saumu Arafa, imeletwa tarehe 9, na ile ni yaumu Arafa ya Maka imeletwa na tarehe 9. Kwa hiyo wao tarehe 9 yao chini ya mamlakati al-Arabiyati Saudia, tarehe 9 yao ni halali kwa mujibu ya mamlaka yao, na kwa mujibu wa mamlaka mengine tarehe 9 huwa bado ni kesho, kwa njia halali kabisa ambayo Mungu na mtume wake waliziweka na watu wakazirithi mpaka leo, njia halali kabisa. Wala haji mtu akawaambia watu hiyo njia haramu, fuateni njia ya Saudi Arabia, mwezi musikie tu, sio lazima muone. Hawezi sema mtu mwingine, njia halali kabisa, hawakuona mwezi, hawakuandamisha. Sasa kwa ufupi hapa imekaa hivyo. Mwaka huu teknolojia inaruhusu kutangaza kwamba Saudi Arabia tarehe mosi ataiandamisha kabla ya watu wengine. Teknolojia inaruhusu kusema hivyo, na teknolojia inaruhusu kusema watu wengine watakuja siku ya pili yake. Kwa maana hiyo watakwenda kuendea zile siku 10 layali na ashri zile, kuziendea zile, wataenda tofauti, Saudi Arabia ikiwa mbele, watu wengine wako nyuma. Sasa ukitaka Arafa iwe moja, lazima watuni watu hapa sasa wakubali kwamba mwezi umeandama mahali popote duniani, wote wakubali kwamba mwezi umeandama kwa namna anavyosema Saudia. Na ili ikubalike kusema kwake, lazima masharti ya kusema yatimie. Yakitimia masharti yakatuambia kwamba mwezi ushaandama na dunia nzima ikakubali, basi tutaenda siku ya Arafa tarehe 9, tutaenda pamoja. Lakini muda wa kwamba yeye hasemi na wala huwa hasemi kuwaambia watu kwamba tarehe mosi kesho, anasema kweli, lakini anawaambia watu walio chini ya mamlakati al-Arabiyati Saudia, anawaambia hao tu, haiambii dunia. Hajawahi kufanya jaribio hilo Msaudia, simsingizie jamani, hajawahi katun abadan, hajawahi kuwatangazia dunia kama mwezi umeandama kwa mujibu wa mimi nilivyoona. Ikiwa kaona kwa darubini alhamdulillah, ikiwa kaona kwa macho alhamdulillah, ikiwa kaona kwa mahesabu alhamdulillah, lakini hajawahi kuuambia ulimwengu. Ye huwa anaiambia mamlakati al-Arabiyati Saudia, watu wanaokaa chini ya mamlaka yake basi. Sasa hajasema, na kama hajasema, sisi inabidi tutegemee njia ya asili ya kuhesabu mwezi mosi mwezi pili kwa njia ya asili. Nani kaiharamisha hiyo njia ya asili jamani? Mpaka tuikatae tufuate ile ya Saudia? Hii ya asili hii ameiharamisha nani? Alokaa kikao akaibadili kwamba hii acheni mambo ya kizamani. Sasa Saudia akasema basi wote shikeni amri moja hiyo. Nani kabadilisha hiyo katika hukumu za sheria ya Kiislamu ambazo zimesimama kwa msimamo wa hali ya juu?
Kwa muda wa kwamba bado tarehe zinasigana kutokana na hali hiyo, basi mamlaka sasa ya Saudia inabaki na mamlaka yake na the rest of the world wanabaki na mamlaka yao. Sasa kwa jambo hili nilikuwa sitaki kwenda mbali sana, nitaka tuniamshe hisia zenu kwamba lini sasa itakuwa Arafa kwa watu ambao wako viwanja vya Arafa, na lini sasa itakuwa yaumu Arafa kwa watu ambao hawako katika viwanja vya Arafa, na nini sasa saumu ya Arafa itafanywa na watu ambao hawako viwanja vya Arafa, na lini ambapo mahujaji watafanya Arafa kwa sababu wao wana ritual zao. Hii ningependa kuiamsha kwa njia hiyo, na ningependa watu wote tukutane katika hili, mwenye hoja yake ailete anachoona, mwenye kupinga juu ya hilo apinge, lakini twendeni na mnakasha huu mpaka hii tarehe inayosemwa itakapofika. Ikifika hapa, darasa nyingine itakuja itakayoonyesha itakuwa lini.